Kuinvestia kwako. Yaani kama wewe unashuti video ya milioni 10, basi jitahidi msanii wako at least umemminyaminya ushuti video ya milioni 8. So unashuti video ya milioni 10, msanii wako video ya 700,000. Alafu unasema umeinvest. Kwa hiyo na sitaki kwamba unaingia kwenye unataka kuchukua vijana wengi, weza kuanza na msanii mmoja ukaja mwingine, umeelewa? Unafanya kama kurudisha, kwa maana ile kama give back, lakini pia vile vile ni biashara, umeshaelewa? So unapoingia kwenye biashara lazima uingie kwa miguu miwili. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kufanya kitu mpaka nione kinafanikiwa, ndo najaribu kuulukia kitu kingine. Ndio maana nilikuwa nasema hata Bwana Millard anajua hapa, unaona kama mimi nilifungua agency ya matangazo, kwa hiyo I'm a creative director, na watu wanaona, ukiona matangazo mengi mnaweza kuona ya hususan ya kampuni ya GSM, matangazo yote kampuni yangu ndio inafanya. Kwa katika mazingira ya kawaida pale unahitaji kuconcentrate kwanza, usije ukawa unarukia mambo mengi mengi. Lakini sasa kwa sababu vitu vinaanza kwenda sasa, unaweza kusema okay, sasa hivi na nafasi ya kufanya album, kufanya mziki wakati vitu vingine vinaendelea, then itakuja sasa next year tufanye nani, tufanye record label, tuirudishe PKP. Kwa hiyo ni plani zangu kiukweli za mwakani, lakini nitaanza pengine na wasanii wawili ambao nitamtoa mmoja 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 mmoja, lakini nataka kumtoa kwamba watu wenyewe pia waone investment imefanyika.
Okay. Ulitoa mfano kidogo zamani kwamba ilikuwa ikionekana kama msanii fulani akigundua kwamba mtu kapeleka album kwa Muhindi kule anamwachia kwanza nafasi kwanza, kama anamwachia nafasi kama Professor J, ulitoa mfano na nani, Wagosi wa Kaya. Sasa hivi pia kuna album zimetoka. Harmonize ametoa album yake, Mbosso ameachia EP yake, Songa pia naye ana album, mwingine mtanikumbusha, Nay wa Mitego pia.
Sasa. Nay.
Yeah, ulivyoona hivyo haijakutisha kidogo, haijakufanya urudi nyuma?
Mashabiki wetu ni wale wale, na unajua sasa kitu kimoja, mfano ukifanya kazi kama na hizi record label kubwa, mnakuwa na schedule, kwa maana hata nyimbo inapotoka inabidi uisubmit one month before, ili wao ndo waweze kuiplug kwenye hizo nani, waandae sijui marketing plan, yaani wana vitu vingi ambavyo wanaweza kufanya, sababu wao wanaamini kwamba nyimbo hii inaweza kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Unajua nyimbo ina mambo ya ajabu sana. Nyimbo ambayo wewe unaitegemea inaweza isifanye vizuri, ile usioitegemea ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hizi record label mara nyingi zinakuwa ni kwamba lazima usubmit kitu mapema. Kwa hiyo plani ya albamu yangu kutoka leo sio plani ya leo. Umeelewa? Ni plani kama ya miezi 6. Yaani unawatumia nyimbo zikikamilika, kuna vitu vingine utatuma baada hapo ndo wanakuuliza sasa, bwana unafikiria album tuitoe lini? Wanaangalia na wewe nafasi yako na watakwambia. Mfano kuna miezi ukichagua, mfano ukasema nataka kutoa album mwezi wa 12. Mwezi wa 12 wanakuambia okay, kuna baadhi ya sehemu tunazotakiwa kufanya promotion, watu wote watakuwa wameenda likizo.
Yeah.
Mfano Spotify, Apple Music ni hizo platform, wale watu ambao wanatumika kwenye promotion na nini na nini, wengi wanakuwa wako likizo. Kwa hiyo utainyima nafasi ya albamu yako ya kuwa promoted, kwa sababu wale wakishachukua kazi kadhaa wanasema hizi ndo tutazipromote, zinaingia kwenye playlist na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali? Karibu.
Asante. Naitwa Dylan. Kwanza mimi nikupongeze kabisa, ni sana.
Sasa nashukuru sana.
Lakini una mashabiki walio wengi Afrika na unashirikiana na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Ndio.
Na mbali na kuwa mashabiki hutamani kupata time ya kumkaribia star wao kupitia shows, pia wanapata nafasi ya kumkaribia kupitia media tour.
Sawa sawa.
Natamani kufahamu kama utafika kule ambapo kuna Wakongo, Wanyarwanda, Burundi, ili wapate nafasi ya kusogelea kufahamu zaidi kuhusu
Ndio, mfano kama Rwanda nimefanya nyimbo na The Ben. So definitely nataka kuanza media tour, na media tour ya kwanza nitaanza ni South Africa, sababu kwenye album kuna wasanii maana ni kama wanne kutoka South Africa. Wanne kutoka South Africa. Kwa hiyo Tayari imeshapangwa, na ukiangalia, unajua kuna hizi tunaita playlist. Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho knowledge na mimi, unajua tunaenda tukijifunza kwamba wenzetu wanafanikiwa vipi. Sisi unaweza ukashangaa wenzetu anatoa nyimbo, anaweka posti moja tu, labda album, my album is out. Nenda kwenye peji ya bana utakuta pengine wakati ana promote album yake kaweka posti tatu tu, lakini album iko all over the world. Ni kwa sababu gani? Wanaofanya promotion ndo kama hizi unaona wa Spotify sijui nani nani, wanahakikisha mpaka mwananchi ile nini itamfikia. Sasa mfano mimi kwenye hii album nilivyotoa, kuna nyimbo inaitwa Anaconda ambayo ndo nimefanya na Black Diamond. Anaconda imeingia kwenye playlist za South Africa kama 6-7, na tayari wao wameshaanza kuniulizia interview, who is this artist na nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo automatically nimepata interviews na playlist. Kwa hiyo nikienda hata South Africa ni rahisi kuifanya nyimbo kuwa kubwa, kwa sababu hata ukisikiza hata kwa sikio lake ni ina market kwa ajili ya kule, na target ni nini? Tupate hizo downloads na nini na nini, kwa sababu wenzetu bado platform zao wanategemea platform nyingi kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata kuongea hapa na waandishi charity wanasema inaanzia nyumbani.
Of course.
Isingeanza eti niko media tour South Africa wakati watu wa nyumbani hujaongea nao, lazima upate kwanza support nyumbani ndio uangalie huko kwingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyinyi ndugu zangu, tukafanya launch. Baada ya hapo nitafanya media tour South Africa, then nitaenda Congo, sababu ukifanya media, kufanya nyimbo na Fally, nadhani kila mtu ameona, amezilisha juzi ukubwa wake ni kiasi gani, umeelewa?
Eh, kabisa. Of course. Yeah.
Amejaza watu almost 120,000 kwenye uwanja, tena watu wamelipa VIP $100, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni opportunity. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu mmoja Mkongo, nikawa namuuliza hii ngoma yangu na Fally unaionaje? Akaniambia kaka, Fally hata akikohoa tu kwenye hiyo nyimbo inatosha.
Eh, bana, tuna dakika kama 15 zimebaki.
Uhitaji
Maswali hayo mafupi chap chap kidogo, ngoja tumpe nafasi brother, karibu.
dada, tumpe dada kwanza. Jenda, jenda.
Eh, dada eh. Aya, sawa.
Asante.
Imelda, karibu.
Naitwa Imelda Mtema, natokea natokea
Mkongwe huyo, mkongwe. Katuoji tangia tunaimba na inai. Kuna huyu hapo, kuna Sauda Mwilima.
Wewe Sauda Mwilima ndo noma kabisa. Ehe.
Kwanza nakupongeza Ommy kwa kukamilisha albamu yako, lakini na nyimbo ambayo ilipendwa au wimbo ambao ulipendwa sana, ulipendwa na watu wakaupenda na mpaka leo ukiimbwa bado ladha yake iko pale pale, ni Me and You.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Sasa kwenye huo wimbo ulimshirikisha Vanessa na nafikiri Mama Kijacho, na nafikiri kwenye albamu unaweza utaiweka, utaweka remix au utaweka nini?
Ndio, Mama Kijacho wa Nigeria.
Na je, sasa umefanya mpango gani? Kwa sababu tunataka kusikia ile ladha ile wewe na Vanessa. Je, kuna mikakati yote umeweka?
Sasa shida ni Vanessa, kama unavyojua alichukua break. Sijui niite break au alipumzika au aliacha, lakini na kama unavyojua sasa ana majukumu ya kifamilia, amekuwa mzazi na anatarajiwa kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo ile ladha ya mimi na Vanessa kama ikitokea akarudi, maybe tunaweza tukafanya kitu. Lakini ningependa kwenye albamu hii uweze kwenda kusikiliza. Unajua album ina kitu kimoja. Album pengine unaweza kufanya nyimbo 15, inaweza ikaiti nyimbo moja au mbili tu mara nyingi, umeelewa? Kachunguze karibia album za watu wengi sana, utakuta kwamba nyimbo moja au mbili, lakini unaweza ukapata zingine zinaweza zisiwe mbaya, lakini kuna nyimbo ikawa favorite yako. Kwa hiyo naamini dada yangu Imelda, ukienda kusikiza hii album katika nyimbo 15 kuna nyimbo utapata nzuri. Kama mimi kwenye hii album yangu my favorite song inaitwa Moyo. Naomba ukasikilize hiyo nyimbo Moyo, usikize ujumbe na nini, then utakuja sema Ommy uliniambia ile nyimbo Moyo nimeenda kuisikiliza.
Okay.
Yeah.
Sawa. So brother.
Dada pale.
Kuna huyu dada kwanza. Ah, nakuja kwako eh. Haya. Karibu brother.
Kwanza hongera kwa
Naomba ujitambulishe na media.
mimi naitwa Hilary, natokea Global TV.
Okay, shukran. Ndio?
Swali langu kidogo litatoka kidogo nje ya album.
Sawa.
Tulikuona ulikwenda Manchester United na ukapiga picha na mastaa wa
Ndio.
Bana, ulizeni maswali mengi, sio lazima ya album.
Ehe.
Au unasemaje?
Na ukapiga picha na mastaa wakubwa kabisa, lakini ikiwepo
Of course.
Sio wao walipiga picha na mimi.
CR7. Ah, tungependa kushare.
Kaka ujiona, kaka unanichukulia poa?
Okay, sio mbaya, wakapiga picha na wewe. Tungependa kushare hiyo moment. Ilikuwaje hiyo siku mpaka CR7 akakufuata akaomba picha na wewe?
Tena nitashare hiyo video.
Ukashare vizuri kabisa.
Ya, naweza kusema kama watu wengi mashabiki wa mpira wanajua feeling ya kukutana na star ambaye umekuwa unamuona kwenye TV. Hivi vitu bwana vipo ujue. Unajua sisi tukikutanaga na watu wanakufuata, oh mimi naomba kupiga picha au nini, analia au Millard Ayo jamani mimi nakukubali sana.
Mm.
Unaweza kuona kama ah. Lakini na wewe ukikutana na mtu unayemkubali, I say kumbe ni the same.
Mm. Kwa hiyo ulilia siku ya Ronaldo au?
Hiyo siri yangu, lakini Ronaldo anajulikana na watu hata wasiopenda mpira.
Of course.
Umeelewa?
Yeah.
For me is the number one superstar. Ama manake hata kwenye Instagram yeye ndo anaongoza kwa followers.
Ni kweli.
So you can imagine, hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ilivyotokea, na nitaambia tu story.